Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Yani usome uradi huu baada ya kuchomoza alfajiri. Na maana labda kwenye saa 11 kasorobo umeshamka mapema, bado upo nyumbani, au kwenye saa 10 na nusu upo nyumbani, ushapata rakaa mbili, sawa. Basi unausoma uradi huu mara 100. Mtume akamwambia unausoma mara 100. Hadithi ni rawahu Dailami. Kwa hiyo akawa ameanza kuusoma ule uradi. Sasa leo nilikuwa nazungumza, yule bwana ananiambia, asema mimi ule uradi siuache bwana. Nikamwambia kwa nini? Asema naona kabisa. Nikamwambia kwani vipi mambo? Asema yanafunguka. Yanafunguka kabisa. Yani naona kabisa, yani channels zinafunguka na ninaona picha zinatembea, matangazo ninayaona wazi wazi. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Mtu mwingine juzi nimekutana naye Manyema, natoka salatul maghrib. Salatul maghrib, mimi nimeweka manhaji katika maisha yangu. Mimi kama mimi nimeweka manhaji katika maisha yangu. Nikishaingia msikitini maghribi sitoki tena mpaka niipate salatul isha jamaa. Hiyo ni manhaji yangu nimeweka mimi katika maisha yangu. Namwomba Allah ajalie hii mpaka kufa kwangu. Nikishaingia salatu, labda niwe safarini, lakini hata ninapokwenda Maka na Madina, baada ya kuwa nimeshamalizana majukumu na mahujaji, mara nyingi huwa najificha. Yani nikishaingia msikitini sitoki tena maghrib mpaka isha. Kwa nini? Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu siku moja alimwita kijana mmoja akamwambia, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah anasema, man salla al-ishaa fi jama'atin, atakaye sali sala ya isha jamaa. Kwa mfano hapa tutaisali sala ya isha jamaa. Mtume akasema fakaannama qama nisfa al-laili, anapewa thawabu, analipwa kwa Mwenyezi Mungu thawabu kule akhera ameshawekewa, ni sawasawa amelipwa thawabu za kuswali nusu usiku, yani kuanzia saa 6 usiku mpaka alfajiri anapewa hiyo ofa, inawekwa kwenye akaunti yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akasema, waman salla alfajra fi jamaa, na atakayesali alfajiri jamaa, ukaiswali alfajiri jamaa, Mtume akasema fakaannama qama al-laila kullahu, anapata thawabu za mtu aliyesimama usiku wote. Ndugu zangu katika iman, Waislamu wenzangu, Mtoro TV, Darsa TV, Nyiradi TV, Mimbar TV, mtakaofuatilia katika mitandao, kwa nini tupitwe na thawabu kama hizi? Yani wewe umeswali salatul isha kwa jamaa, Allah anakupa nusu usiku thawabu. Umeswali alfajiri jamaa, unapata thawabu za usiku mzima. Na wanasema ukitaka kujua swala wanayoswali wanaume wa kweli, watafute alfajiri, kwa sababu adhuhuri rahisi, alasiri ni rahisi, magharibi ni rahisi, isha kidogo rahisi, lakini alfajiri shughuli, yani alfajiri ni jihadi. Na ndio maana Mtume akasema laisa salatu athqalu ala almunafiqin min salati alfajr, min salati alfajr wal isha. Hakuna sala ambayo ni nzito kwa wanafiki. Ukitaka kujua wanafiki watafute katika sala mbili, alfajiri na isha. Mtume akasema walau ya'lamuna ma fihima, walau, lau ni harfun yufidu taqlila, lau ni harfun yufidu taqlila, kama qala ulamau ilmu nuhat, ilmu nahwi, kwamba kama huyu Muislamu angalau kidogo, angalau tu angelijua thamani ya sala hizi, basi angelikwenda kusali sala ya alfajiri na isha walau habwan.
Mashyan ala rukbatai, angalau angesota kwa kutumia magoti yake au makalio. Thawabu za salatul fajri. Kwa hiyo hongereni ndugu zangu, ndugu zangu, hongereni sana wale ambao mnaokaa jirani na nyumba kama hizi hapa. Wallahi nyumba kama hii, yani unapata nyumba kama hii, ama Allah anakupa uwezo sawa, unanunua nyumba kama hii, ama Allah ananipa nafasi nanunua nyumba jirani na msikiti. Wallahi kuna suna nyingi sana unazifanya kama alivyozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam salatul fajr rakaa mbili alikuwa anazipiga nyumbani kwake hapo, kisha anaingia msikitini. Na alikuwa akimaliza sala ya Isha Mtume sallallahu alaihi wasallam rakaa mbili za Isha anaingia hapo msikitini nyumbani kwake. Sasa hongereni ndugu zangu wale ambao mnaokaa jirani na misikiti, hongereni, na nawabembeleza, nawahamasisha, nawashawishi sawa. Nyinyi ndio ambao ni wataalamu sawa, nyinyi ndio ambao wenyeji sawa, nyinyi ndio wenyeji mnaojua kwamba nyumba hii ipo jirani na msikiti. Yani siku zote wallahi, yani unatamani. Waarabu wanasema alainu basira waliyadu qasira, jicho linaona linachokitamani, lakini mkono mfupi haufiki kule unachokiona na kukitamani. So wale ambao mnaokaa jirani ya misikiti, semeni alhamdulillah. Na nina wasiwasi tu, Allah ndiye anayejua. Yani mtu anayepitwa na sala yupo jirani na msikiti na haendi kusali msikitini na asali, Allah ndiye anajua, lakini adhabu yake ni nzito kama atakufa bila kuleta toba, kwa sababu hana sababu. Kwa sababu hebu fikiria nyumba kama hizi jirani, kila siku khamsa marat, mara tano, Allahu akbar, Allahu akbar, mara tano kuanzia alfajiri mpaka isha, na iqama, qad qamat sala, qad qamat sala, mara tano, na mtu anasikia. Na bahati nzuri spika zinatembea, spika zinatembea. Yani ukiingia Dar es Salaam unajua umeingia mji huu na Waislamu wengi, una Waislamu wengi. Mimi nakwenda salatul fajri, nakotokea pale ni mbali kwenda msikitini, yani unasikia adhana, unatoka msikitini unasikia bado watu wanaendelea na nyiradi na dua. Hii ni neema ambayo ipo katika nchi yetu, na bahati nzuri serikali ya Tanzania, Jamhuri ya serikali ya Tanzania, Allah awabarikie katika serikali yao. Kila mmoja wamemuacha kwa imani yake. Unapewa nafasi ya kuadhini, kukimu, mnaleta nyiradi, mnasoma Qur'an, mnafanya mambo yenu yote ya kidini kupitia spika. Hakuna hata kiongozi mmoja wa serikali anawaambia msifanye hivyo. Hii ni neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kupitia serikali yetu. Mwenyezi Mungu awabariki serikali yetu, kuanzia Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, Allah ampe afya njema, yeye pamoja na waziri wake mkuu, makamu wa rais, pamoja na baraza lao la mawaziri, pamoja na wabunge wetu, pamoja na watu wetu wa usalama wote, vitengo vyote. Allah awape afya njema, kwa sababu wao, mimi nakwenda alfajiri, natoka nyumbani saa 11:15, unaona, kwa sababu mimi ninapokuwa nimesafiri, juzi nilisafiri, nilikwenda Tanga katika kazi za dawa, nilikwenda Tanga, nilikuwa na khutba ya Ijumaa. Mimi nimeweka manhaji moja, nikitoka nje ninaporudi usiku baada ya isha, ninaporudi huwa nampigia simu imam pale Masjid Ibadhi Khalil, huwa nampigia bana, ikama leo ni saa ngapi? Adhana ni saa ngapi? Bana, adhana ni kadhaa. Kwa hiyo nalala nimeshajua kwamba adhana ni muda fulani na ikama ni muda fulani. Na namba ya simu hiyo siifuti, kwa sababu ananisaidia sana. Sasa juzi niliporudi akaambia bana, muda ni ule ule saa 11:30 ndio tunakim tunasali. Kwa hiyo tayari kuanzia saa 11 kasorobo mtu tayari umeshaamka, umejiandaa vizuri, natawadha, natembea taratibu.
Na mimi kitu kingine ndugu zangu nikwambieni, ninapokuwa ninatoka nyumbani kwangu, yani ninatoka nyumbani pale ninapoishi pale, ninapotoka pale, huwa nikitoka mlango wa mbele kwanza, nikiwa ndani ninasoma Ayatul Kursi, nasoma Ayatul Kursi. Nikitoka mlango nje pale, sawa, nafunguliwa mlango. Nikishafunguliwa mlango na ahli yangu, sawa, natazama juu mbinguni. Nikitazama juu mbinguni, nasoma dua hii: Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billah. Kisha nasoma Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udhalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Bismillahi amantu billah i'tasamtu billah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Shafika, tunaingia barabarani, naelekea msikitini, naanza a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq mara tatu, kisha nyiradi nyingine mara tatu, kisha nakwenda nyiradi nyingine mara tatu, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama mara tatu, hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim mara tatu, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufr. Ndio maana ninapokwenda msikitini alfajiri huwa sipendi kutembea na mtu. Mara nyingi wananikuta njiani, shekhe lift hiyo bana, shekhe lift, naambia hapana, niacheni tu, kwa sababu nikishaingia kwenye gari nitafika mapema msikitini. Halafu nyiradi zangu siwe, kwa sababu nyiradi za mwisho mwisho nazikamilisha, ninavua viatu ili kuingia msikitini, sawa. Na ninaporudi sasa, ninapomaliza swala huwa ninafanya nyiradi zangu. Nikishafanya nyiradi zangu natulia pahala, sawa, natulia pahala, nafanya nyiradi zangu ambazo ametuelekeza Mtume tufanye sallallahu alaihi wasallam. Nikimaliza, nikitoka msikitini, itokee dharura, lakini huwa sipendi kutembea na watu waliotoka msikitini. Sababu gani? Kunakuwa kuna story. Sasa na mimi huwa napenda nikitoka msikitini mpaka kufika nyumbani nakuwa na istighfar mpaka nagonga mlango, na nikifika mlangoni naomba dua ambayo Mtume ametufundisha, Allahumma inni as'aluka khairal mawlij wa khairal makhraj, Allahumma inni as'aluka khairal mawlij wa khairal makhraj, bismillah walajna, bismillah kharajna, wa ala Allahi rabbuna tawakkalna. Naingia ndani, ukishaingia ndani unasoma sunna, assalamu alaikum, kisha unasoma suratul Ikhlas, unamsalimia Mtume. Hizi ni sunna ambazo ndugu zangu tuishi nazo, lakini tusigombane, tusibaguane mpaka inafika pahala ukimkuta mwenzako labda haombi dua kama hizo, yani unamuona kama amepotea. Hapana, tusiingize ushabiki wa Liverpool na Manchester kwenye dini, sawa? Maana kwa mfano kuna watu wengine unaona kama kofia aliyovaa ndugu yangu huyu, hii kofia hii inaitwa ganda la chungwa hiyo, sawa? Yani huyu aliyevaa kofia hii akikutana na mtu aliyevaa kofia kama hizi za kukunja za maua hamtolei salamu, kwa sababu anamuona kwamba katika watu ambao waliopotea. Huu ni utoto katika dini, tuache upuuzi huu, sawa? Tuache upuuzi. Hata hizo kofia mnazoziona kwamba ndio kofia siku mnajua kuna vijikofia fulani vipande vimeingia hivi sasa mjini. Vile vikofia mnajua vinashonwa wapi? Mnajua vinashonwa wapi? Mimbar TV, Nyiradi TV, Mtoro TV, Darsa Magomeni TV, mnajua vile vinashonwa wapi? Nendeni Jerusalem, katika soko la Mayahudi ndiko vinakoshonwa. Nimekwenda 2 times kuchunguza mwenyewe. Unafanya ujasusi wa kidawa, inajuzu kwa ajili ya maslahi ya dawa. Mwenyewe nimekwenda 2 times, maratain. Watu wa Kigoma wanasema nimekwenda mara hee. Kwetu Kigoma wanasema nimekwenda bwana. We acha. Nimekwenda mara hee. Hao ni watu wa Kigoma, sawa. Sasa hee kwa watu wa Kigoma ni harfu min hurufi taukid, sawa. Kofia kama hizi, sawa. Kuna vijikofia fulani hivi sasa viko duara, vinavaliwa sana na vimeenea sana madukani. Naomba nikwambieni ukweli, ukivaa kofia hiyo wewe ni Muislamu, na ukivaa kofia kama hizi Za kukunja au kofia kama hii yangu ni Muislamu, lakini anaonekana huyu aliyevaa kofia hii ya duara ndiyo yuko sahihi katika manhaji. Huo ni utoto. Kofia hizi zinashonwa Jerusalem katika soko la Mayahudi, na ukisimama katika msikiti wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu juu pale chini Mayahudi unawakuta wameweka vitobo kwenye ukuta uliozunguka msikiti wa Aqsa. Wao pale wameweka vitobo, na katika vile vitobo kuna vitu sijui wanaingiza vitu gani, utawakuta wako namna hii, wao kazi yao ni kuomba tu, sijui wanaomba kitu gani. Kibla iko huku, wao wanaelekea huku, wanasema huku ndio kuna mihrabu ya Suleiman kama wanavyosema wenyewe. Sawa. Sasa mimi ninaporudi mara nyingi hiyo ndio manhaji yangu, lakini siku ya Ijumaa nikitoka msikitini sifanyi istighfar, nikishavaa viatu tu naanza salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallama mpaka naingia nyumbani kwangu. Hii ndio manhaji yangu nimeweka. Utaniuliza umeipata wapi? Imethibiti wapi? Achana na maisha yangu, Allah ndiye anayenijua. Sawa. Waarabu wana mithali inasema, man dakhala fima la yaanihi laqiya ma la yurdhihi. Chukua hiyo. Sawa. Man dakhala fima la yaanihi laqiya ma la yurdhihi. Ukiingia katika mambo yasiyokuhusu lazima utayakuta mambo ambayo hayatokuridhia. Kwa hiyo, na siku ya Ijumaa mimi ninapolala kitandani, kabla ya kulala lazima nimswalie Mtume mara 50. Hii lazima. Tusimame kidogo hapa kwa ajili ya adhana. Tukienda kumalizia katika matukio ambayo yametokea katika mwezi huu wa mfungo pili, jana tulisema Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuoa Mama Aisha radhiyallahu anha katika mwezi huu wa mfungo tatu, mfungo pili, samahani, Mama Aisha aliolewa katika mwezi wa mfungo mosi, lakini mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye naye ni mama yetu Ummul Mu'minin Zainab bintu Jahsh, Mtume alimuoa katika mwaka wa 5 katika mwezi kama huu huu wa mfungo pili. Kwa hiyo pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hija yake ya mwisho, alipokwenda kuhiji hija ya mwisho, aliondoka mwishoni mwa mwezi wa Dhilqaada au Dhilqaida, ikiwa imebakia masiku 5, akaondoka Makka. Kwa hiyo hilo ni tukio ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya katika mwezi huo. Pia vile vile katika moja ya matukio ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yametokea ni vita ya hawa Bani Quraidha. Bani Quraidha ni kabila katika makabila ya Kiyahudi. Bani Quraidha. Sababu ya vita hii, ambayo vita hii ilitokea tarehe 23 Dhilqaada, tarehe 23, na maana wiki mbili zijazo tuseme, ikawa imetokea tarehe 23 Dhilqaada mwaka wa 5. Sababu yake ni nini? Hawa Mayahudi waliishi pale Madina chini ya mkataba na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini wataawanu maa almushrikina ala harbi rasulillah, wakawa wanafanya chokochoko za chini chini, mbinu za chini chini kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuua. Mtume akapata namna hiyo, akawa amewaandaa kuwaondoa Madina. Kwa hiyo wakatoka masahaba 3,000 pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa Bani Quraidha wao walikuwa 700. Sasa 700 ukigawa kwa 3,000 utajua kwamba walikuwa hawana uwezo huo. Na aliongoza kikosi kile alikuwa ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Sasa Mtume akawa amekwenda kuuteka mji wao na eneo walilokuwa wakiishi pale kwa muda wa siku 25, wakawa hawawezi kutoka wala kuingia. Mwishoni wakapeleka taarifa kwa Saad ibn Muadh radhiyallahu Anhu kwamba tunaomba radhi, tusamehewe, yaishe tena, baada ya kuona kwamba wameishiwa nguvu. Wakawa wameuawa baadhi ya watu pale, Mtume akawa amewakubalia na wakawa wametekwa baadhi ya watu katika Bani Nadhir na Bani Quraidha, na wakawa wameuawa katika wale Bani Nadhir, wakawa wameuawa takriban kama watu 700. Sasa yote haya ni matukio yametokea katika mwezi huu wa mfungo pili.